Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Ni saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Kati na saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu katika matangazo yetu ya leo, siku ambayo Tanzania imeingia katika historia kwa kupata rais wa kwanza mwanamke, huku matayarisho yakiendelea kwa maziko ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli ambaye alifariki katikati ya wiki hii. Ninayokaribisha ni mimi Mwamoyo Hamza.
Na mimi ni Sunday Shomari. Tunasikika kupitia masafa ya FM, masafa mafupi na redio zilishirika kote Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, vilevile kwenye mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Kaa nasi katika matangazo yetu ya Live Talk Ijumaa hii, lakini kwanza ni habari za dunia
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hivi leo kuwa ni vyema nchi hiyo iungane pamoja na kuepuka kunyosheana vidole baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli na kulisihi taifa hilo kuangalia mbele kwa matumaini na imani. Mara baada ya kula kiapo cha kushika rasmi madaraka ya rais katika sherehe zilizofanyika Ikulu mjini Dar es Salaam, Bi Samia amekuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa hilo lenye zaidi ya watu milioni 58. Samia Suluhu alikuwa makamu rais wa Tanzania tangu mwaka 2015 na katika hotuba yake baada ya kuapishwa alisema wakati umefika wa kuondoa tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa, akiongeza kuwa huu si wakati wa kunyosheana vidole, lakini ni wakati wa kushikamana na kushikana na kusonga mbele pamoja. Matamshi yale yalionekana kulenga kuzima hali ya kutokuwa na uhakika ambayo ilijitokeza baada ya hayati Rais Magufuli kukosolewa na upinzani. Miongoni mwa majukumu ya kwanza ya Samia Suluhu mwenye umri wa miaka 61 ni kufanya maamuzi kama taifa hilo litapokea chanjo ya COVID-19 au la. Mwanadiplomasia wa Ethiopia ambaye aliondoka katika wadhifa wake nchini Marekani juu ya wasiwasi wa ukatili huko Tigray ameomba yafanyike mazungumzo ya amani kati ya serikali na viongozi wa mkoa huo waliokimbia. Berhane Kidanemariam ambaye alihudumu kama naibu mkuu wa tume katika ubalozi wa Ethiopia mjini Washington mpaka mwanzoni mwa mwezi Machi, katika mahojiano yake na shirika la habari la Associated Press jana jioni, ameonya kwamba huenda vita huko Tigray vikaharibu hali ya watu milioni 6 wakazi wa huko. Lazima tuweke kipaumbele kwa suluhisho la amani na mashauriano, amesema. Bila ya suluhisho la amani na mashauriano, amani haiwezi kupatikana. Suluhisho pekee ni mazungumzo ya amani. Kati ya watu 60,000 na 70 hivi sasa wanaamini mwezi Novemba, amesema, akieleza habari zilizopatikana kutoka vyanzo vya ndani vya Ethiopia. Waathirika wengine ni raia, hasa vijana, amesema. Mamlaka ya Ethiopia haijatoa idadi ya vifo katika vita vya Tigray. Rais wa Marekani Joe Biden na makamu rais Kamala Harris wanasafiri kwenda jimbo la kusini la Georgia hii leo Ijumaa kujibu kuhusu janga la COVID-19 na kutembelea waathirika wa mauaji yaliyofanyika hivi karibuni huko Atlanta siku ya Jumanne. Viongozi wa Marekani watakutana na viongozi wenye asili ya Asia kujadili ufyatuaji risasi na kulengwa kwa watu wenye asili ya Asia hapa nchini Marekani katika uhalifu wa chuki. Maafisa wa Georgia, hata hivyo, bado hawajasema kama tukio la kwenye nyumba za kuchua miili, yani massage parlor, ilikuwa ni uhalifu wa chuki, kwa sababu mshukiwa amesema ufyatuaji aliofanya ilikuwa matokeo ya masuala ya ngono. Rais na makamu rais pia watakutana na magonjwa yakiwa huko Georgia ili kupata habari za karibu jinsi Marekani inavyokabiliana na janga la COVID-19. Waziri wa afya wa Ujerumani ameonya vileo Ijumaa kuwa hakuna chanjo za kutosha barani Ulaya kudhibiti wimbi la tatu la COVID-19, wakati nchi ikitaka kuona tena chanjo baada ya kupumzika kwa siku tatu kutumia chanjo ya AstraZeneca. Idadi ya kesi zimekuwa zikiongezeka nchini Ujerumani kutokana na kupunguza masharti katika wiki za karibuni, wakati virusi vipya vikiongezeka maambukizi na kuwepo haja ya kuongeza kasi ya utoaji chanjo ili kulinda watu walio katika mazingira hatarishi. Waziri wa afya Jens Spahn alitetea kusimamishwa kwa muda ambako hatua hiyo iliondolewa Alhamisi baada ya wafuatiliaji wa Umoja wa Ulaya kusema mafanikio ni makubwa kuliko hatari, huko wakitoa habari kwa uwazi. Naweza kurejesha tena AstraZeneca lakini kwa busara, amesema katika mkutano na waandishi wa habari.
Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka mjini Washington DC. Darzeni ya mataifa yameanza tena kutumia chanjo ya AstraZeneca kwa ajili ya kuzuia COVID-19 baada ya Umoja wa Ulaya na Uingereza kusema kuwa faida za chanjo hizo zinapita athari zinazodaiwa na baadhi ya watu waliotumia. Mwisho wa tuhuma hizo utarejesha ujasiri wa umma juu ya chanjo ya AstraZeneca wakati uchunguzi ukiendelea, wakati ambapo maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka duniani na kufikia karibu bilioni 2.7. Indonesia imeungana na Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine kutoa tena chanjo hiyo baada ya kuikosoa kutokana na kesi karibu 30 za kuganda kwa damu kuripotiwa na wataalam, na serikali zinapambana kujua kama zina uhusiano wowote na chanjo hiyo. Shirika la dawa la Ulaya EMA limefikisha hiyo kwa ajili ya kulinda watu kupata maambukizi ni kubwa kuliko hatari ya matumizi yake. Vikosi vya usalama vya Myanmar vimefyatua risasi za moto na mabomu ya machozi kwa waandamanaji hii leo Ijumaa, ikiripotiwa vimeua watu 8 katika mji wa kati wa Angbang katika jimbo la mashariki la Shan. Taarifa hizo za mauaji na kukamatwa kwa waandamanaji kadhaa katika mji wa Angbang zilitokea tena baada ya waandamanaji hao kuingia mitaani katika maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na miji ya Yangon na Mandalay na miji ya Myingyan, Katha na Myawaddy, kwa mujibu wa mashahidi na vyombo vya habari. Waandamanaji 7 walipigwa risasi na kuuawa na mwathirika mwingine alifariki dunia baada ya kupelekwa hospitali katika mji wa karibu wa Kalau, kulingana na shirika la habari la Reuters ambao limkariri afisa huduma za mazishi huko Angbang ambaye alikataa ripoti. Mwandamanaji mwingine aliuawa katika mji wa mashariki wa Loikaw. Viongozi wa Kikristo wa Marekani wenye asili ya Asia wamesema kusikitishwa kwao na mauaji ya watu 8 wenye asili ya Asia kwenye maduka ya kuchua mwili mjini Atlanta siku ya Alhamisi, wengi wao wakiwa wanawake, huku wakiomba hatua za kisheria kuchukuliwa kwa haraka licha ya kuwa wanaendelea kuwaombea waathirika. Tayari Wamarekani wenye asili ya Asia wamekasirishwa na mashambulizi ya kibaguzi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa dhidi yao wakati huu wa janga la korona. Ingawa madhumuni ya shambulizi ya jana hayajabainika, baadhi wanasema kuwa yalikuwa mashambulizi yaliyolenga jamii hiyo. Kasisi mmoja wa ngazi ya juu kutoka kanisa la Kipresbyterian la Korea mjini Atlanta, karibu na eneo la tukio, amesema kuwa atawaomba waumini siku ya Jumapili wakati wa ibada wachukue hatua za kujilinda kando na kufanya maombi, kwa kuwa jamii yao inalengwa. Wizara ya mambo ya kuwa maafisa wake mjini Atlanta wamethibitisha kuwa miongoni mwa watu waliouawa 4 ni wanawake wenye asili ya Korea waliokuwa wakitafuta uraia wa Marekani. Na baraza la wawakilishi la Marekani Alhamisi limepitisha mswada utakaotoa nafasi ya kupata uraia kwa maelfu ya watu walioingia Marekani wakiwa watoto, maarufu kama Dreamers, pamoja na mamia ya wafanyakazi kwenye mashamba makubwa. Mswada huo unatarajiwa kupelekwa mbele ya baraza la Senate lililogawanyika na lenye ushawishi mkubwa wa Republican wanaopinga wazo hilo. Baraza la wawakilishi lenye Wademokrati wengi limepitisha mswada huo kwa kura 228 dhidi ya 197, wakati wa Republican 9 wakiunga mkono. Iwapo mswada huo utapita, basi utatoa nafasi kwa wahamiaji hao kupata nafasi ya kufanya kazi kihalali hapa Marekani, kujiunga na jeshi pamoja na kupata elimu bila hofu ya kurejeshwa makwao, huku hatimaye wakipata nafasi ya kuomba uraia. Kura ya jana inalinda takriban shamba dhidi ya kurejeshwa makwao baada ya kuishi hapa Marekani kwa miongo kadhaa bila kuwa na stakabadhi halali za kuishi.
Naam, msikilizaji, kama nilivyosema katika utangulizi, Tanzania wiki hii inapita katika kipindi cha mpito ambapo leo ilimepata rais mpya Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais nchini humo, wakati taifa hilo linajiandaa kwa maziko ya aliyekuwa rais John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki katikati ya wiki hii. Katika kipindi chetu cha Live Talk leo tutazungumza na wachambuzi mbalimbali kuhusu atakavyokumbukwa Rais Magufuli na utawala wake wa kipindi cha miaka 6 iliyopita, na pia tutaangalia mbele katika yale yanayomkabili Rais Samia Suluhu Hassan Aliyekuwa makamu katika utawala. Tuanze na ripoti ya mwandishi wetu Dina Chahali kuhusu sherehe za kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan zilizofanyika mjini Dar es Salaam leo.
Samia Suluhu Hassan ameapishwa leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mwanamke wa kwanza Tanzania kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya uongozi, uapisho uliotokana na kifo cha John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania tangu mwaka 2015 mpaka alipofariki dunia Machi 17 mwaka huu. Akihutubia taifa mara baada ya kuapishwa, Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kusonga mbele, kusahau tofauti zao na kuungana kusukuma gurudumu la maendeleo.
Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni mbele kwa matumaini na kujiamini. Wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele.
Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ametaka Watanzania pia kuondoa hofu, kwani amesema viongozi waliopo wamejipanga kuendeleza Tanzania na kufikia ndoto za maendeleo alizokuwa nazo mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli.
Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuja na mtazamo wao juu ya rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Tanzania tuna matumaini kwa mama yetu kuchukua nafasi ya mheshimiwa aliyetangulia mbele yake, lakini mama mheshimiwa aliyetangulia katika kutekeleza majukumu ya taifa letu ya Tanzania. Kwa hiyo mama anaingia sio mgeni katika uongozi au katika Ikulu ya Tanzania, nadhani ataendeleza yale ambayo mheshimiwa aliacha, na tunaamini sisi wananchi wa Tanzania tuna imani sana na mama kutufikisha mbele zaidi Tanzania na kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo Mheshimiwa Samia Suluhu ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuna matumaini makubwa na wananchi lazima wawe na matumaini kwa sababu nchi ina mfumo, ina taratibu, kwa hiyo kila kitu kitaendelea. Kikubwa ni kuendelea kumwombea Mungu na kuendelea kushirikiana naye.
Cha kwanza, sisi wanawake wote na wanaume tunamwomba tumwombee sana mama, kwa sababu amepokea madaraka katika kipindi kigumu ambacho hata yeye hakukitegemea.
Samia Suluhu Hassan sasa anatarajiwa kupendekeza jina la atakayeshika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishirikiana na chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, na baadaye kupitishwa na Bunge. Dina Chahali, Dar es Salaam.
Wanapenda kujua kwa sasa hivi, kwa sababu macho yote yanamwelekea Mama Samia Suluhu Hassan, kutaka kujua yeye ni nani. Mwenzangu Hadija Riami ameandaa wasifu wa kiongozi huyo mpya wa Tanzania.
Samia Suluhu, mwanasiasa wa chama tawala cha CCM, alizaliwa Zanzibar Januari 27 mwaka 1960. Alianza safari yake ya kisiasa mwaka 2000 alipochaguliwa katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mwakilishi wa kiti maalum na kuteuliwa kushika wadhifa wa uwaziri katika serikali ya Rais wa Zanzibar Amani Karume, wakati huo akiwa mwanamke pekee katika nafasi ya juu ya uwaziri katika baraza hilo la mawaziri. Mwaka 2010 Bi Samia akaona ni vyema kuwania ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambapo alishinda kiti cha jimbo la Makunduchi kwa kupata kura takriban 80%. Safari yake ambapo alichaguliwa na Rais Jakaya Kikwete mwaka 2014 kuwa waziri wa nchi katika masuala ya muungano. Wakati Tanzania ilipokuwa katika mchakato wa kujadili katiba mpya ya nchi, alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba na kushiriki jukumu muhimu la kuandika rasimu ya katiba mpya. Samia alisoma katika shule za Ng'ambo na Lumumba mjini Unguja. Baadaye alijiunga na taasisi ya utawala wa fedha ZIFA kwa masomo ya takwimu. Baada ya masomo hayo aliajiriwa katika Wizara ya Mipango na Maendeleo na baadaye kujiunga na Chuo Kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro. Alihudhuria pia masomo ya juu katika Chuo Kikuu cha Manchester huko London, Uingereza na kupata shahada ya uchumi. Samia ni makamu rais wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alishika wadhifa huu mara ya kwanza Novemba 5 mwaka 2015 chini ya Rais John Magufuli. Mwaka 2015 gazeti la Mshale liliandika kuhusu kupanda katika nyanja ya siasa na kuuliza swali, je, mwanamke anaweza kupanda na kuwa rais katika nchi yoyote ya Afrika Mashariki? Tusubiri tuone muda tutapata jibu gani. Leo hii Bi Samia anatoa jibu kwa kushika wadhifa wa rais na kuwa mwanamke wa kwanza katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kushika wadhifa wa uraisi. Lakini Bi Samia amesema jambo moja muhimu sana ambalo limemfanya aiweze kazi yake ni kujiheshimu na kutokukurupuka kujibu pale unaposhutumiwa.
Na moja katika jambo la kujiheshimu, unapotukanwa usirudishe. Nyamaza. Nyamaza, wewe kuwa positive. Fanya yale mazuri yanayotakiwa kufanya. Mwisho watajikuta wanajitukana wenyewe, wanayemtukana hana habari.
Samia aliolewa na Hafidh Amir mwaka 1978 na kujaliwa watoto wanne, mmoja wa kike na watatu wa kiume. Amer ndiye aliyefuata nyayo za mama yake na kuwa mwakilishi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Naam, asante sana Khadija Riami. Naam, miongoni mwa wachambuzi nilionao ni Ave Maria Semakafu, ambaye ni mwanaharakati, lakini aliwahi kufanya kazi kwa karibu sana na Mama Samia katika siku za nyuma. Ave Maria, watu wanamjua Mama Samia kama makamu rais, lakini ukiwa rais mchezo unakuwa mwingine kabisa. Watanzania watazamie kiongozi wa aina gani?
Nashukuru sana kwanza kuweza kupata fursa ya kumwongelea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana historia hii ni ya pili katika taifa letu. Kwanza aliweka historia ya kuwa makamu wa rais mwanamke wa kwanza, na wote tuliona kwa matumaini sana katika harakati zetu za kuleta usawa katika jamii yetu. Lakini vile vile kutokana na kupata hiyo fursa ya kuwa makamu wa rais imemwezesha kutegua kile kitendawili kwamba na mwanamke anaweza, kwa sababu unapokuwa makamu wa rais ina maana kikatiba wewe ni rais ambaye kama mazingira yataruhusu wakati wowote ule unakuwa rais. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Lakini kikubwa ni kwamba nimemfahamu Mama Samia kuanzia mwaka 94 wakati tukiwa kwenye maandalizi ya mkutano wa 4 wa wanawake wa kidunia wa Beijing. Sisi tulikuwa ndio kama viongozi wa lile vuguvugu la NGO. Wakati huo alikuwa tunafanya katika asasi zisizokuwa za serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka katika nchi za Afrika Mashariki, ndipo tulipofahamiana kwa mara ya kwanza na tukawa tunafanya kazi kwa mapema, na kuanzia hapo niseme hatujawa mbali. Muda mfupi baada ya Beijing, mwenzangu akaamua kuingia kwenye siasa, akawa ni mbunge, na baada ya kuwa mbunge akawa mheshimiwa waziri. Sasa kikubwa ni kwamba Mama Samia amejipambanua. Yeye ni kwamba mtu ukimtazama anaonekana mpole sana, anaonekana mkimya sana, lakini nenda kwenye utendaji wake hayumbi, hatetereki. Na imeongelewa hapo, nimeona imetoka kutoa wadhifa bunge maalum la katiba, hilo ndio lilimuinua zaidi. Tulipokuwa tumekwenda sasa tunajitengenezea kanuni, haya tutatakiwa tuchague wenye viti wa ile bunge maalum la katiba. Wenzetu wakaja, tutataka maspika wawepo. Sasa tukasema hapana, tuongelee kwanza, hili ni bunge la katiba, kwa hiyo lazima liwe na msimamo fulani. Ikaja kwamba mwenyekiti ameshapendekeza atakuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukasema basi kama mwenyekiti ni mwanamme, tunataka makamu awe sana katika kile kikao. Wakakataa, wakasema unajua hapa vigezo vilivyopo ni Uzanzibari na ubara. Tukasema, tukauliza, je, Zanzibar hakuna wanawake?
Asante Ave Maria, Ave Maria, kwa kuchukulia historia hiyo, sasa muangalie kwa mbele, Mama Samia atakuwa kiongozi wa namna gani?
Ndipo ndio ninachosemea kwa pale, kutokana na pingamizi lililokuwa linawekwa kwamba asiwepo mwanamke badala yake aje nani, lakini alisimama na utendaji wake katika kuliongoza bunge maalum la katiba ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana, ndiyo ilimfanya wote tukatambua kwamba Mama Samia ana uwezo wa kuongoza. Kwa kweli jinsi alivyolimanage bunge maalum la katiba, Ndiyo ilipelekea mpaka watu wakasema, mama, tunakutegemea siku moja utakuwa makamu wa rais kama sio rais kamili, na ilikuja kutokea. Kwa hiyo uwezo wake ni mpe fursa.
Haya, asante. Baki Ave Maria, baki kwenye simu, tutaendelea kuja kwako na utakuti mpya wa Tanzania. Sami Ruhuza ni mchambuzi naye wa masuala ya kijamii, tunaye naye kwenye simu. Bila shaka hayati, tuende mbele na kurudi nyuma. Hayati Rais Magufuli angali katika mawazo na midomo ya Watanzania na wana Afrika Mashariki, hasa wakati huu ambapo hajawekwa katika nyumba yake ya milele. Alitawala kwa kipindi kifupi sana, miaka 6 tu, kuliko marais wote watano waliomtangulia. Lakini jina lake lilivuma ndani na nje ya Tanzania. Nini unadhani itakuwa sifa yake ya kudumu?
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye majadiliano. Ni kwamba kwanza tukumbuke Rais marehemu hayati Magufuli alikuwa ni kijijini na amekulia katika maisha hayo hayo, na pia amehudumu kama mwanasiasa katika nafasi ya uwaziri na ubunge kwa miaka 20. Kwa hiyo alikuwa anaelewa kitu gani ambacho hasa Mtanzania anahitaji. Naweza nikazungumza kitu kama hicho, yaani zile kero kero zile zilizokuwepo. Kwa alipoingia alijitahidi sana katika kufanya yale ambayo alikuwa anaona yana mapungufu kwa wananchi. Kwa hiyo yale kiasi fulani aliweza kuyafanya ambayo yalimpa umaarufu huo ambao watu wanauona kwamba ni maarufu kwa sababu aligusa baadhi ya hayo maeneo. Japo pia umaarufu mwingine ambao alikuwa aliupata ni katika masuala ya kuishi vyema wa vyama vya upinzani, kuminya demokrasia ya waandishi wa habari, ule uwazi ule ulipungua, na pia katika masuala mazima ya utandawazi. Kwa hiyo inaonekana pia huko nako palimpa umaarufu kwa sababu alionekana kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa anataka kuwa mwenyewe kuliko kuwa na wengine.
Sami, huo ulikuwa umaarufu au ni baadhi ya udhaifu au vitu ambavyo analaumiwa Rais Magufuli kwamba aliminya demokrasia, aliminya uhuru wa vyombo vya habari na vitu kama hivyo? Kwa nini unasema ni ulimpatia umaarufu?
Udhaifu nao unatoaga umaarufu pia vile vile. Yaani unaweza ukawa ukapata umaarufu kulingana na mapungufu ulionayo. Sasa ni sawa pia na
Kwa maana hiyo Sami, unataka kuniambia ni kwamba wananchi wa Tanzania walifurahia alivyokuwa anabana demokrasia, anabana hayo madai ya kwamba alikuwa anabana haki za binadamu, anabana uhuru wa vyombo vya habari. Maanake ukiwa maarufu ni kwamba watu wanakufurahia.
ndio ni kuna watu ambao walikuwa wanafurahia hayo na tulikuwa tunawaona, tunawasikia wakizungumza na wakiendelea kusisitiza. Kwa hiyo kuna watu ambao walionekana kumkubali kulingana na hilo kwamba yeye afadhali. Kwa hiyo haya ndio maana nimesema wewe unaona mapungufu, mwingine anaona ndio faraja kwake, kwa sababu labda ndio anaompa kuishi kwake na anampa ukaribu wake. Inawezekana wale ambao walikuwa wana huo muda na hicho kipaji, tunaweza kusema ni karama ya kuweza kumuona mtu fulani nayo ikawa ni faraja kwake, kwa hiyo ikampa nao umaarufu pia vile vile. Kwa hiyo lakini kwenye utendaji ulimpa umaarufu sana, kwa sababu kwenye utendaji kwa kweli alifanya vizuri, naweza nikasema katika baadhi ya maeneo, katika hizi miundombinu na hasa miundombinu ameweza sana kujitahidi katika hilo, pamoja na kuweka nidhamu kazini kwa wale watendaji wa serikali.
Naam, Sami usiondoke, tutarudi tena kwako. Ngoja nirudi kwa Ave Maria. Tafadhali hebu tuelezee zaidi Haiba ya Mama Samia, huyu huenda akawa rais pekee ambaye atakuwa anaitwa kwa jina la kwanza kwa sababu limekuwa maarufu sana. Namna anavyofanya kazi, uhusiano wake na watu wengine, wafanyakazi chini yake, na ukizingatia sasa kuwa yeye ni mtu mwenye madaraka kuliko.
Ndiyo. Ninashukuru sana kwa hilo swali, na leo ninaongea nikiwa na furaha kwamba Mama Samia jinsi ambavyo tulikuwa tukifanya naye kazi wakati huo kwenye asasi zisizokuwa za kiserikali NGO, hata alipokuja kuteuliwa kuwa makamu wa rais, wote alitufungulia milango na alikuwa habagui, anaongea, unakwenda kuomba appointment, unamuona ni mtu mtulivu, ni mtu msikivu, ni mtu mwenye kuheshimu kila mtu kwa ngazi yake. Pili, Mama Samia ni mtulivu kama anavyosema. Ukimtazama kwa sura yake jinsi alivyo, unaweza ukasema mama huyu ataweza. Kuna watu wasiomfahamu walianza kujiuliza, Mungu wangu, sasa jamani tumetoka. Lakini naomba niseme ni mtu ambaye ana malengo na anayehitaji matokeo, na akisimamia kitu chake angependa kuhesabu kimefika vipi. Na niseme ilikuwa ni timu iliyokamilika kwake yeye na mheshimiwa marehemu Magufuli. Alikuwa ni mwongeaji, anaongea kwa nguvu. Mama Samia anakufuatilia, anauliza vile vile. Kwa hiyo wote walikuwa ni wafuatiliaji. Sasa huwa tunasema kuna tofauti ya wanawake na wanaume katika kurespond kwenye kitu, lakini matokeo ni yale yale. Kwa hiyo wakati Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, Mungu amrehemu, yeye alikuwa anatoka anaonekana anaongea sana na kila kitu. Mama Samia alikuwa ni mfuatiliaji na kitu chake hadanganyiki. Kwa hiyo mimi nisiniweze kuambia Watanzania wenzangu kwamba jinsi tulivyokuwa tunaona yale matokeo, walikuwa wanafanya kazi kama timu. Swala hakuwa Mheshimiwa Magufuli peke yake, na hiyo ni sifa nyingine ya marehemu Magufuli. Yeye akiwa na mtu, wakati akiwa waziri, naibu waziri wake anagawiwa majukumu ambayo atayasimamia 100%. Amekuwa na makamu wa rais, makamu wa rais alikuwa na majukumu yake, wanajadili, kila mtu anakwenda kufanya yake, kuwahi kusigana katika maamuzi. Badala yake wanakuja, unakuta kitu kinasimamiwa kwa kauli moja. Kwa hiyo mimi nina uhakika Mama Samia kwa mahusiano yake na wafanyakazi wenzake walio chini yake na hata wale ambao wanatakiwa kuwa stakeholders, yeye mahusiano yake ni mazuri sana, na normally akiweka kitu chake atakisimamia ahakikishe kimepatikana, lakini vile vile anajali utu wa wale ambao wanafanya nao kazi.
Naam, asante sana Ave Maria, na wote msiondoke katika hizo simu, bado tutaendelea kuwa na mazungumzo. Tuna nusu saa nzima ambayo inakuja. Tunafunga matangazo yetu ya moja kwa moja kwa redio, lakini tutakwenda katika matangazo ya kutumia kompyuta na aina nyingine za